Lazima uvae nguo ya kujistiri. Usikani vimini vya disco. Kavae disco vimini huko. Disco ndo unavaa vinguo mpaka hapa, vingine mpaka hapa. Sio kwenye nyumba ya Mungu. Lazima pawepo tofauti kati ya nyumba ya baba yangu, iwepo tofauti na disco. Hii ni nyumba ya sala. Unaweza kusema kwani nikivaa hivyo siendi mbinguni? Ndio, kuna watu unawadisturb hapa. Kuna wengine imani zao haba. Wakiona tu bora waone kutoka hapa hadi hapa kwa mwanamke, lakini wakianza kuona maeneo haya tu akili yote inaruka, hata neno walisikiliza. Unavaa vinguo vyako afu unakuja kucheza hapa. Unamwonyesha nani vipaja vyako? Vipaja vyenyewe kama ndezi. Nikisema zunguka, nawe zunguka, zunguka. Shindwa pepo. Tena unazunguka kwa wanangu hapa, kamati ya maendeleo ya kanisa. Ndio unawazungukia, zunguka. Wameoa wote, wengine wameolewa, wengine wanawake zao, wanaume, wanawake zao hapa. Pepo hilo. Kuna mtu anasema sirudi tena hapa, makanisa yenyewe ndio, nenda kasali kule ambao wanavaa kama wewe. Kuna makanisa mengine wenzao kuvaa yuko wako madhabahuni kwaya wamevaa skin jeans na kuimba madhabahuni, wenzao wanaona ni sawa. Nenda kasali huko tu, wala mna shida, wala hatukulazimishi. Sisi hapa lazima tujistiri, pawepo tofauti kati ya kanisa la Mungu wa kweli na michanganyo, pawepo na utofauti. Kuna kanisa lingine mama mchungaji anavaa skin jeans kabisa na anasimama madhabahuni na anahubiri, anakuambia sikiliza neno, usizie matendo yangu. Hakuna hata matendo pia yanatufundisha. Unajua kuna mavazi akivaa askari, nguo ile uniform unajua huyu ni askari, akivaa uniform mwanajeshi unajua huyu ni mwanajeshi. Pia mavazi ni identity. Kuna mavazi ya kikahaba pia. Unaweza ukavaa mavazi ukasomeka wewe ni kahaba. Wakati na unaendelea hivi, mwangalie ule kaa naye. Ukiona anavutavuta kangu kake mbele, anavutavuta hivi, mwambie la kwako hilo. Sasa wewe mwenyewe umevaa mwenyewe, alafu unapata shida mwenyewe. Yaani kuto uko mara ukae hivi, mara ukae hivi. Sasa umevaa hiyo ya nini? Vaa nguo ya kujistiri. Na ukiona mtu anavutavuta hivi, mara kaa hivi, maana yake kuna roho ndani. Yaani yeye mwenyewe anajua kabisa hicho kifanya sio sahihi. Na ndio maana anahangaika hivi. Kama anajua alichokifanya ni sahihi, asingefanya hivyo. Asingevuta, angekaa tu, si sahihi. Lakini ukiona anahangaika, ibada yote inaendelea. Jua anajua kabisa alichokifanya sio sahihi, alichokivaa sio sahihi. Lazima yapo mavazi ya kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu tunatambulika kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo pia hata kwa mavazi.